Hii ni Simamia TV na Simamia.com na jina langu ni Uncle G. Lakini ukiangalia kwa mbele kuna vijana fulani hivi wamekaa kiunyama, yani kuanzia kwenye mavazi kuanzia chini mpaka juu, ukiangalia wanawaka, inaashiria kuna jambo ambalo wamekuwa nalo. Bwana, hapa ni maeneo fulani hivi ya Kabanga. Amazing sana. Sasa mimi naenda kupiga nao story mbili tatu. Naitwa Uncle G, nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Oi, mambo ni aje?
Sure.
Kama kawa.
Kama kawaida tu.
Kwa mtazamaji anayekuona kwa mara ya kwanza, naongea na nani hapa?
Unaongea na Omboi Jembe la KB mashina kazi mnyama tiger. Ukipenda unaweza ukaniita Chili Boy. Ndio jina ambalo naitumia sana mtandaoni huko.
Au sio?
Yeah, of course.
Nitarudi kwako. Ehe, hapa vipi?
Kama kawa kaka.
Ehe, majina?
Jovi Boy.
Kutoka wapi?
Kabanga hapa town.
Naanza na wewe kwanza, afu nitakuja kwa mnyama hapa. Oi, nini hasa? Mbona pande hizi hapa afu mmewaka kinyama?
Tuna jambo letu.
Jambo gani?
Hapa tumetoka location. Tumekuja kushoot nyimbo yetu mpya.
Inaitwaje hiyo nyimbo?
Ngoma yenyewe inaitwa Tikisa.
Tikisa. Bwana, ngoma yako au ya Homeboy?
Ngoma yangu.
Tikisa.
Ndio.
Bwana, location umetumia maeneo gani?
Maeneo ya Alpha Hoteli.
Unyama gani ambao ulikuwepo kwenye location ambazo umekuwepo leo?
Unyama ni mwingi. Natumaini watakaona video wataenjoy.
Umeona pale kuna shikilia shikilia zigo nini, una enjoy mwenyewe?
Kawaida, kawaida.
Hivi hii video yako ngapi?
Ya kwanza.
Kwa ile unyama labda ya kushikilia zigo likiwa linatikisa umejifunzia wapi?
Ni vitu ambavyo navipenda, kwa hiyo hata nikiwa studio nafanyaga.
Changamoto gani ambazo unazikuta location?
Changamoto zipo.
Kama zipi?
Kama kwenye mavazi yenyewe kuna changamoto, kwenye wadada wale kuna matatizo yani yapo tu.
Bana, huku masuala ya video sio sana kivile. Labda kwenye mavazi, nyinyi ambao mnatengeneza video, mnakodi mavazi au ni mavazi ambayo mnanunua moja kwa moja?
Mavazi kuna baadhi tunanunua na baadhi tunakodi.
Hivi kwenye kukodi changamoto iko wapi?
Changamoto zipo kwenye kukodi make hela ni nyingi bro.
Nyingi sana. Hii ni kwa sababu labda wanaofanya video ni wachache au changamoto inakuwa wapi kwa wafanya biashara?
Changamoto ni kwa kuwa wanaofanya video ni wachache.
Nitarudi kwako. Homeboy, jembe la KB, mashine unajiita sijui vitu vingine kama hivyo. Bwana, wewe umeshirikishwa, lakini wewe ni msanii ambaye tunaweza tukasema sio mpya kwenye kamera zetu za Simamia TV, umekuwa ukihojiwa sana na leo tumekukuta huko location, Dogo amekushirikisha. Unafikiri kwa nini Dogo kakuchagua wewe Kabanga nzima na wakati kuna wasanii kibao?
Kwa ile hapo siwezi kulifahamu kwa sababu unajua mtu anaweza kaa kashafuatilia kazi zako sana mara nyingi, ushaelewa. Kwa hiyo ikafikia sometime na ikafikia hatua kwamba akuja kukuchukua wewe na akakuona kwamba wewe unafaa na unafaa kwenye kazi yake, kwa ndio vitu kama hivi hapo.
Bwana, wewe umeshawahi kufanya video, lakini Dogo amesema mara kwanza kufanya video. Changamoto gani ambazo umekutana nazo katika video hii?
Kwangu mimi kwa sababu mimi ni video nyingi sana ambazo nimeshawahi kushuti. Mimi kwa hii video ambayo kwa siku ya leo ambayo tumeshuti hapa, ushaelewa? Kwa video kama hii hapa ambayo tumeshuti hapa, mimi sijaona changamoto yoyote kwa sababu mimi kwangu mimi ni vitu ambavyo nimeshavizoea. Share.
Vipi unyama ambao ulikuwepo kwenye video, unashikilia zigo nini pale?
Hilo ni jambo la kawaida kwa sababu mimi nishazoea kushikilia hayo mazigo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu kwa sababu mimi nishazoea pale. Mimi ni mambo yangu tu ni kutenga kamera, video queen namuita pale, mimi nikishamaliza kufanya kazi yangu, sometime ndio kama hivyo, ni vitu kama hivi hapo. Kwa sababu mimi kwangu mimi hapo hakuna kitu kigeni. Hivyo vitu mimi nishaga vizoea bro.
Hivi huku Kabanga kupata ma video vixen, kuna changamoto au wanapatikana kiwepesi?
Yeah, ma video vix kuwapata inakuwaga changamoto sana kwa sababu unajua ma video vix wengi sana ni washamba, ushaelewa? Na unapoenda kumfuata mtoto wa kike kwa hii Kabanga, wilaya Ngara hii, unapofuata mtoto wa kike unamwambia kwamba unataka ushuti naye, unataka ushuti naye nyimbo, ushaelewa? Kwa hiyo anakuwa kama vile yani analingalinga, anakataa. Kwa hiyo ni mtu tu mshamba sana. Sio kwamba analinga tu kwamba anaweza, analinga, hapana. Kwa hiyo ni vile tu ushamba, ushamba ndio umeshawajaa watu wa Kabanga, washamba tu.
Ila watumia leo vipi?
Mi watu niliowatumia leo kwa sababu mi naona ni watu wakali sana, wako poa. Yeah, kwa hiyo watu ambao nimefanya nao kazi leo wako fresh sana kwa sababu ni watu ambao nikipiga simu 1 2 3 wanatokea tu, wanakuja na tunafanya kazi bali yani.
Hii video tunaona leo mko location, mmemaliza location au bado mnaendelea?
Kwa location kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba bado, kwa sababu hii ngoma kabisa kukamilika na mashabiki zangu waanze kuiona mtandaoni, ya ikisambaa ikipepea na watu kuanza kucheki bila shida yoyote. Hii ngoma tu ategemee kati ya Jumatatu na I think ngoma itakuwa iko poa na ngoma itakuwa iko fresh, kwa sababu ngoma sio yangu, ngoma mimi nimeshirikishwa. Kwa hiyo sijajua upande wa mwenzangu hapa Jovi Boy. Yani sijajua upande wake kwa sababu labda yeye anaweza akasimamia na ikawa ipo haraka sana, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi tu ni kumsaidia, nimekuja tusaidizane. Mimi napita safari zangu, mimi naelekea Dar. Kwa hiyo labda nitakapotoka Dar na ngoma atakapoiweka mtandaoni, mimi nitafukuzia kwa jina lake Jovi Boy, nitaiangalia. Kwa hiyo mimi huku sipo sana, ni mimi naondoka.
Okay, poa. Dogo, tunaona umepiga kitu kikali na ni kwa mara ya kwanza. Labda pengine nini ambacho unaweza kuzungumza na mashabiki wakitarajie kwenye ngoma hii hapa?
Mashabiki zangu naomba kitu kimoja, mnisapoti, mnaenda kuona vitu vizuri, vitu vikali kutoka KB hapa Kabanga.
Tunaona wasanii wengi sana wanapofanya nyumbani kwao wanaona kama vile hawatoboi, wanaamua kukimbilia Dar. Lakini kuna wengine wamekimbia Dar na mwisho wa siku maisha yanakuwa ni magumu sana. Labda wewe tutarajie ustaa wako utaendelea kuishi Kabanga au unaenda kuishi mjini Dizim?
Kwa hilo kweli bado sijajua. Bado nipo Kabanga ko, bado nipo.
Nasikia hapa Homeboy anasema yeye anaelekea zake Dar. Inawezekana amehamia huko mazima ujue. Kwa hiyo star umeanza anza nini, ameshakuwa star afu ndo anakimbilia huko au?
Kwa hilo sidhani, bado sijajua kweli.
Alafu nimalize tu kwa kumalizia hapa. Kuna kasumba kwamba Wahangaza hampendi kufanya maendeleo nyumbani kwenu ila mnaenda kufanya maendeleo nje. Hili lina ukweli?
Kwa hilo hapo hamna ukweli, na sehemu nyingine kuna ukweli.
Wapo wanaofanya hivi?
Wapo.
Okay, neno la kumalizia kwenye interview hii tukiwa tuna kukaribisha pia kwenye interview nyingine kabla ya kulaunch video yako. Neno la kuongea na mashabiki.
Mashabiki naombeni mnipokee kwa moyo mmoja, mniunge mkono, ndo nimeanza. Yaani nategemea ngoma nyingi zitadondoka.
Homeboy, tumalize na wewe pia hapa kwenye interview ya leo. Tunajua unaondoka Dar, sasa hatujajua unahamia mazima, hujatuambia. Mashabiki watarajie nini kwenye hii ngoma, lakini kwenye ziara yako ya kwenda Dar?
Ngoma watarajie kwa sababu ngoma ni nzuri sana, ngoma iko poa na hakuna sehemu ambayo yoyote ile tuliweza kuboa. Ngoma ipo fresh na sio kwamba mimi naenda Dar kwa sababu mimi ninavyoenda Dar sio kwamba eti mimi naenda kukaa mazima wala kufanyeje, kwa sababu mimi Dar ni sehemu ambayo nimekulia, ni sehemu ambayo ninapendelea kufanya kazi. Ushaelewa? Yeah, of course kama Musoma kote kule mimi ndio nakufahamu. Kwa hiyo nikikwambia naenda Musoma, huwezi kujua naenda kufanya nini. Nikikwambia naenda Dar, huwezi kujua naenda kufanya nini. Sema naenda Dar, kuna kichupa, kuna ngoma mpya ambayo naenda kuiachilia kama audio. Yes, of course. Na yenyewe video yake tu ataiona muda ukifika. Yeah.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, mimi namaliza kama hivyo. Tulikuwa tuko kwenye location maeneo ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera, na vijana of course wametisha unyama mwingi katika ngoma hiyo hapo ya Tikisa, lakini wamesema utarajie vitu vizuri kutokea katika video hiyo hapo, lakini pia siku kama moja au mbili kabla ya kuachia video kwenye YouTube yake bwana mdogo ya Jovi Boy, bwana atakuja ofisini Simamia TV na ataweza kuzungumza jinsi gani anaenda kuilaunch video hiyo hapo. Nyuma ya kamera ni Mwafrika na mimi ni Uncle G.